Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Hans TZ, natumai umzima wa afya njema. Mbele yenu niko na katibu wa Chama cha Kidemokrasia na Maendeleo Chadema. Mwenyewe ataenda kujitambulisha, lakini moja ya jambo ambalo limetufanya tuje ni kutokana na skendo ambazo zimekuwa zikihubiriwa ama zikinadiwa katika majukwaa ya kisiasa. Zaidi ya makomredi wa Chama cha Mapinduzi watatu wamekuwa wakituhumu ama wakizungumzia kuwa katibu ni mmoja ya watu ambao wanapita kufanya kampeni za nyumba kwa nyumba katika kuhakikisha wananchi hawaendi kwenye uchaguzi. Sasa yeye mwenyewe ataenda kutujibu hili swala lina ukweli gani na likoje hasa. Katibu, habari yako?
Salama sana, habari yako mwandishi?
Mimi nashukuru ni mzima wa afya njema, sijui kwako.
Naendelea vizuri. Mimi naitwa Omar Kipemba, ni katibu wa Chadema jimbo la Mafia au wilaya ya Mafia.
Karibu kwenye mahojiano maalum.
Asante sana. Kwa nashukuru sana kwa kufika nyumbani kwangu kwa ajili ya mahojiano haya, na tuweze kukereji hizi tuhuma ambazo zinaletwa kwetu tu. Nafikiri mimi nilifurahi sana baada ya kunitafuta ukaniambia utakuwa na interview na mimi kwenye hili. Nashukuru sana.
Nafikiri tuanze hapa. Tumeona Chama cha Mapinduzi CCM wamefungua kampeni zao rasmi katika jimbo la Mafia, na moja ya kitu ambacho wamekuwa kikinadi katika majukwaa hayo ni kuhusiana na tuhuma ambazo wakikutuhumu kuwa wewe ni mmoja ya watu ambao wanafanya kampeni za nyumba kwa nyumba kuhakikisha watu hawaendi kwenye uchaguzi. Tunajua kuwa Chama cha Kidemokrasia Chadema, moja ya kampeni yenu ni no reform no election. Kwanza, kabla ya kwenda mbali zaidi, tunatamani kusikia hili jambo lina ukweli gani hasa.
Waliozoea kusema uongo katu hawawezi kusema ukweli. Waliozoea vya kunyonga vya kuchinja hawaviwezi. Chadema haijazuia kupiga mtu kura au kuzuia watu kwenda kupiga uchaguzi au kupiga kura. Chadema ina operation inaitwa No Reform No Election. Chadema imeleta form petition kwa kila jimbo kuambia watu wajiorodheshe kama wanataka uchaguzi au hawataki uchaguzi. Sisi Chadema hatuwezi kuzuia watu kwenda kupiga kura. Maneno yanazungumzwa na makombeli ya Chama cha Mapinduzi ni maneno ya takataka au ni siasa chafu dhidi ya Chadema. Chadema haishiriki uchaguzi. Sawa sawa mwandishi? Chadema haishiriki uchaguzi. Chadema imekuwa ikiandamwa kwa kila mkutano wa Chama cha Mapinduzi pamoja dhidi ya katibu wao, dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Mafia. Wanaacha kuwaambia wananchi sera yao ni nini, wanaisakama Chadema. Wanaacha kuwashambulia CUF, chama ambacho kipo kwenye uchaguzi. Wanaacha kuwashambulia hawa watu wa Zambarau hawa, ACT Wazalendo hawa. Wanakuja kuwavamia Chadema. Nafikiri tunaanza kuona Chadema ni dude kubwa ambalo limeshindikana. Leo haliko kwenye uchaguzi, watu wanalivamia, wanalitukana. Kwa hiyo tuhuma za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Albadawi, tuhuma za katibu wa chama cha CCM Mafia ni hoja za takataka. Unajua kwa nini wanaishtumu Chadema na wananishtumu na mimi? Mimi ni mtu mwaminifu. Mimi ni mtu mwaminifu. Mimi sio mwanasiasa vuguvugu, nusu upinzani nusu CCM. Mimi ni mpinzani. Ndio maana wananivamia mimi hivyo, ndugu mwandishi. Na CCM wanataka mimi nijiunge na CCM, lakini mimi siwezi kuwa CCM. Sawa sawa? Mimi siwezi kuwa CCM kwa sababu mimi ni mwaminifu na uaminifu wangu haujawahi kutiliwa shaka mahala popote. Na ndio maana leo niko hapa Chadema. Ndio unaniona mpaka leo mimi katibu. Nina uaminifu ambao unatimilika kwa muda mrefu. Na mimi Kipemba siwezi kushirikiana na mtu ambaye hao ni hao CCM hao. Siwezi kushirikiana na mtu ambaye mchana anatema moto, usiku anatema barafu. Siwezi kushirikiana na mtu wa namna hiyo. Mimi ni mwaminifu, sichukui rushwa, sitoi rushwa.
Umesema Chama cha Kidemokrasia na Maendeleo Chadema wametoa fomu maalum katika kila jimbo kuhakikisha watu wanajiorodhesha nani anataka uchaguzi na nani hataki uchaguzi. Labda tuhuma ambazo wanakutuhumu makomredi wa Chama cha Mapinduzi CCM Zina ukweli ndani yake kutokana na namna ambavyo wewe una motivate watu kwenda kujaza hiyo fomu?
Yes, swala zuri sana. Jeshi la polisi tarehe 6 mwezi wa 8 lilivamia ofisi za Chadema tukiwa kwenye kikao cha ndani tukijadili namna gani tutaweza kufikisha maagizo ya baraza kuu la chama kwenda kujaza hizi petition form. Ilivamia ikiwa na mapolisi na mabunduki ndani ya ofisi yetu. Sawa sawa. Wakati tunataka tuendelee na vikao, wakatuchukua mimi na mwenyekiti wangu kwa ajili ya hili inaitwa petition form. Hatujaanza hiyo kazi kuifanya, tayari tumeshavamiwa. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba tuhuma ni sahihi ama sio sahihi. Sisi ambacho tunataka kukifanya si kuzuia uchaguzi, na sisi Chadema hatujawahi kususia huu uchaguzi. Tumesema no reform no election. Kama hakuna mabadiliko ya uchaguzi, za kanuni za uchaguzi, hakuna uchaguzi. Hatujasusia sisi. Leo hii kama CCM wako tayari, Tundu Lissu aweko kule ndani na Rais Samia aweko nje, sisi tuko tayari tuingie kwenye uchaguzi baada ya reform. Tundu Lissu atakuwa ndani na atatoka nje akiwa rais. Tutampigia kura za kishindo akiwa ndani na atashinda na atakuwa rais. Kwa hiyo sisi hatuzuii watu kupiga uchaguzi, wana hiari yao, lakini sisi tunawaambia wanachama wetu tunahitaji mabadiliko, tunahitaji reform. Hicho ndio kilichotokea. Hakuna hata nyumba moja ambayo ilipitwa akapita watu wa Chadema kuambia watu wasiende kupiga kura. Hizo ni tuhuma za majitaka ambazo zinafanywa na CCM.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wana mpango wa kufanya maandamano siku ya tarehe 29 kama sikosei. Labda katika jimbo lako la Mafia, kwenu hili mnajiandaa nalo vipi?
Chama cha siasa ni kama jeshi la polisi au wanajeshi. Ikitoka amri kwa kamanda, watu wanapaswa kutekeleza. Kamati kuu ya Chadema Taifa kama ikisema tarehe 29 Oktoba kutakuwa na maandamano nchi nzima, hatuna budi kufuata. Sawa sawa. Kama chama kitatangaza maandamano, manake hizo ni mambo tu yanakuja kuja, yanaletwa, tunatengenezwa tu. Bado hatuna taarifa rasmi. Lakini kama tukipata hiyo taarifa, mimi nitaongoza watu kwenye hayo maandamano kwenye jimbo langu. Ni amri ya chama changu, ni maagizo, siwezi kupinga. Kupinga hayo maandamano kama yametangazwa, basi ni kwenda kinyume na hii katiba hii, mwandishi. Sawa? Mimi nafuata hii katiba. Na mimi sitorudi nyuma kwenye hii katiba. Mimi sio msaliti. Sijawahi kuisaliti Chadema, siwezi kuisaliti Chadema. Na msimamo wa no reform no election ni msimamo wangu na msimamo wa chama changu na msimamo wa nchi. Sawa sawa.
Labda katika wanachama wa chama cha Chadema ambao kama kamati kuu ya Chadema itatoa maamuzi ya kusema kwamba kutakuwa na maandamano, miongoni mwa wanachama wako tumeona katika ufunguzi wa kampeni za CCM wamerudisha kadi na kujiunga chama cha CCM. Hili unalizungumziaje?
Ni uchafu. Ni uchafu. Chadema, bahati mbaya hapa sina laptop yangu, ningekuonyesha idadi ya wanachama wa jimbo la Mafia ambao ni 6200 kama na 16 hivi plus hivi. Ningekuonyesha. Chadema haina mwanachama ambaye anaitwa Hawa Musa Hamisi kwenye hili jimbo. Nilimuona mtu ana kadi kama hii. Ana kadi kama hii. Chadema imetoka hii kwenye hizi kadi muda mrefu sana. Hakuna mwanachama ambaye ana kadi kama hii. Chadema ina watu wana kadi kama hii. Chadema digital, kadi za electronic. Yule sio mwanachama wetu. Hakuwahi kuwa mwanachama wa Chadema.
Anasema alikuwa kwenye chama kwa takriban almost miaka 10.
Mimi ndo nina document hizi zote hapa. Mimi ndo msimamizi wa hichi chama kwa hapa Mafia. Kila kitu kinachohusu Chadema mimi nacho. Na baada kuona ile clip nirudi kwenye makabrasha. Nikikwambia hatuna mwanachama ambaye anaitwa Hawa Musa Hamisi, uniamini, mimi ndo mtendaji mkuu wa chama. Yale ni mambo ambayo yamepangwa na CCM kuihujumu Chadema tu. Mwandishi, nikwambie, hakuna mwanachama yoyote wa Chadema atahama Chadema hamii CCM kwa hali ya sasa hivi. Huu ni uongo. Hatuna mwanachama yule.
Wanachama wetu 6216 plus wako imara, na ukiwaambia hata leo nikuitie mimi wanachama hao, nitakuitia ofisini kwangu pale, na tutakuwa tunakutajia kwa majina. Mtu yeyote unamuona yuko Chadema sasa hivi, unamuona yuko Chadema, huyo ni mwamba kwa hali tuliyopitia kwenye chama. Lakini sisi tumejenga ujasiri. Mimi nimekuwa Chadema nikiwa kijana mdogo kabisa, nikianzia ngazi za chini kabisa, mwenyekiti wa tawi. Mimi Kipembe unavyoniona, nimeanzia chini kabisa. Kwa hiyo mimi mpaka nakuwa katibu, chama kinaniamini. Nimetoka ukatibu mpaka kufika ukatibu wa wilaya. Mtu kama mimi hawezi kunibabaisha. Mtu kama mimi hawezi kunitoa kwenye ajenda. Mimi sishirikiani na watu, upande mmoja natema moto, upande mmoja natema barafu. Mimi nimenyooka.
Labda turudi nyuma kidogo. Umesema kwa wakati mnapanga katika ofisi ya chama mlivamiwa na maaskari. Labda mpango wenu umeendelea au umekufa baada ya kuvamiwa?
Baada ya kuvamiwa na jeshi la polisi, polisi Trump hawa kutuvamia, wakachukua baadhi ya document zetu. Labda nikwambie, walichukua baadhi ya document zetu na mpaka leo hatujazipata. Na kama nilivyokuambia mwanzo, vyama vya siasa ni kama majeshi ya polisi, vinapokea amri. Baada ya hapo, wanasheria wetu walifanya kazi kwa namna kwanza kututoa nje. Makamu mwenyekiti wetu Mheshimiwa Heche alipiga simu nyingi polisi, na baadaye tukaachiwa. Na baada ya hapo tumesitisha hilo jambo mpaka tupokee maelekezo mengine kutoka kwa mamlaka zetu. Hatujaendelea tena na hatukuwahi kufanya. Sawa sawa. Kwa hiyo huo mpango upo, lakini tumeambiwa tusubiri baada haya mambo yaliyotokea. Na hili jambo halikutokea Mafia. Kwa siku ile ambayo tumeshikwa sisi, walishikwa watu Chalinze, walishikwa watu Bagamoyo, Mkuranga, Kibiti, karibu majimbo yote 9 ya mkoa wa Pwani ambapo tulikuwa tuko ndiko ndani ya operation. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni operation maalum ya jeshi la polisi. Kwa hiyo najibu ile swala lako, hatujaendelea.
Kwa kumalizia, kwa sasa wewe kama katibu mna mpango gani kuhakikisha kuwa mnasimamia no reform no election katika jimbo la Mafia?
Safi kabisa. Sisi msimamo wetu tunasema ni no reform no election. Na kila siku tunahubiri kwenye magrupu ya chama, tunahubiri watu, tunawakuta mmoja mmoja kwamba sisi wa Chadema tunasema tusimamie msimamo wetu wa no reform no election. Kwa hiyo no reform no election ni vitu ambavyo viko ndani ya mioyo ya wana Chadema. Hilo jambo huwezi kulitoa labda yatoke maagizo kutoka juu. Chadema sote hatutoshiriki huu uchaguzi, na hatumwambie mtu akasipende kura, asiende kupiga kura, lakini sisi wa Chadema hatuendi kupiga kura. Sisi, unielewe, sisi wa Chadema hatuendi kupiga hii kura, hatuendi kupiga uchaguzi, hatumo, hatuwezi kushiriki. Lakini anayetaka kwenda kupiga akapige. Sawa sawa, sisi hatuwezi kushiriki. Bro, ukiwa na mwanasiasa vuguvugu, mwanasiasa vuguvugu, nusu upinzani nusu CCM, kila hawa wote tunasema hawa CUF, ACT Wazalendo, UDP, sio Chauma, sio wapinzani. Wapinzani wa kweli kwenye hili taifa ni Chadema. Sawa sawa. Chadema ndio wapinzani wa kweli, mutake musitake. Chadema ndio itaenda kuikomboa hii nchi, itakwenda kuwapa wananchi wa Tanzania mafanikio chini ya Rais Lissu. Si unaona Tundu Lissu yuko ndani? Si unaona Mheshimiwa Lissu yuko ndani? Hivi unaona ni bahati mbaya? Sasa nakwambia mwandishi, Mheshimiwa Lissu atashinda na atakuwa rais hata kwa 2030, 2030 atakuwa rais wa hii nchi. Wananchi wanaona Watanzania sio wajinga. Sawa sawa. Mimi naambia tu Watanzania, nawaambia na wananchi wangu wa jimbo la Mafia wasikate tamaa. Wasikate tamaa, wabakie na msimamo wao no reform no election. Na mimi sio lazima niende kuwa mbunge wa hili jimbo lakini watu wangu wakauawe, watu wangu wakaumizwe. Siko tayari, niko tayari nisiwe mbunge miaka yote, lakini watu wangu wako salama. Na nimekuwa nikisema siku zote, tukiona haki za watu zinavunjwa kwenye hili taifa au kwenye hili jimbo, mahakama zitakuwa sebule zetu na magereza yatakuwa vyumba vyetu. Mimi nimekuwa nikisema hivyo. Bora mahakama iwe ndio sebuleni kwangu, kila siku nipo, Na jela iwe ndio chumbani kwangu, lakini siko tayari kuona haki za watu zinavunjwa, haki za Watanzania zinaumizwa, Watanzania wanaumizwa. Mimi siungi mkono misimamo mingine yote zaidi ya no reform no election.
Basi mimi sina la zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia vipindi vyetu, tafadhali subscribe, like, share na comment ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu.